Duniani. Nitaanza na hatua tatu za mbinguni. Hatua ya kwanza, aliacha kushikamana na hatua ya pili, alivua utukufu. Hatua ya tatu, alivaa mwili wa mwanadamu. Hatua nne za duniani. Hatua ya kwanza, alijifanya kama mtumwa, maana alikuja ili kuwatumikia wanadamu. Hatua ya pili, alijishusha hadi kufikia hatua ya kumuita mwanadamu. Hatua ya tatu, aliendelea hadi kutii mauti ya msalaba. Pia nabii Isaya alitabiri huo utiifu wa Yesu. Hatua ya nne na mwisho, alikubali kufa kifo cha laana, yaani kubambwa msalabani. Ukitaka ushuhuda wa maandiko unifuate nyumbani. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae kimya tumsikilize mtoto wa pili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Uhuru wa Yesu. Hamjambo watumishi wa Mungu?
Hatujambo.
Yeah. Mimi mtoto mpendwa Sunday School Section Bethsaida. Na jina langu naitwa Jean Trezor, na mahali pangu pa kanisa ni kijiji cha Ashtra, jimbo Nyarugusu. Na mwalimu wangu mpendwa anaitwa Samuel Amur Bitangacha, akishirikiana vyema na Mtoka Eritieni. Mupo humu watumishi wa Mungu?
Yeah. Upo.
Tegeni masikio yenu kusikia neno la Mungu. Nitasoma Isaya 9:6. Nashuhudia, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye jina lake hataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe tena. Sifa kwa Yesu.
Anastahili. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunakwenda kumsikiliza mtoto wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Masumbuko. Mimi ni mtoto wa Sunday School Village S1 Section Bethsaida. Mwalimu wangu mpendwa anaitwa Mwambambokani. Hebu mpigieni mwalimu wangu makofi kwa shangwe na vigelegele jamani. Katika mkutano huu nitakariri maneno matakatifu katika kitabu cha Mika sura 5 mstari wake wa 2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatoka mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake amekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Amen. Na Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kumsikiliza mtoto wa nne. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe tena.
Yeah.
Kwa majina naitwa Mageta John, mtoto wa Sunday School Odwa, Section Bethsaida.
Ndio. Ndio.
Mwalimu wangu anaitwa Etienne Thomas Man, wakishirikiana na Bahati Reze. Nampenda sana. Kama naona mpenda, anaonyesha ishara kupandisha kidole juu. Katika mkutano huu nitakariri maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Inasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na Bwana Yesu asifiwe.
We glorify.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tunakwenda kumsikiliza mtoto wa tano. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Yeah.
Ninafurahi sana kwa kuona nyuso zenu zimejaa tabasamu. Kwa majina naitwa Diana Tala, mtoto wa Sunday School, Section Bethsaida. Mwalimu wangu anaitwa Alfred Kamili. Katika mkutano huu nitakariri somo Isaya sura ya 7 mstari wa 14 inasema, kwa maana
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunakwenda kumsikiliza mtoto wa sita.